Kusema salam alaikum.
Salamu alaikum, manake amani iwe kwenu. Ukisoma Yohana 20:19, Bwana Yesu alipokutana na wanafunzi wake akawaambia amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu. Yeye Bwana asifiwe alitoa wapi? Usome Mwanzo, Malaki mpaka mwisho, wewe pata. Ni vitu za kujiundia undia. Ndio maana huyu mwanamke anaitwa Helen G. White alipokuja ndo akawaletea usabato, ndo wanasumbua hapa. Bwana Yesu alifanya kazi siku ya saba. Nimekusomea hapa. Helen G. White ndo alikuja akaota ndoto zake 10. Akaona siku ya sabato inakilita, ndo akaamka. Akaambia watu, akawaambia labda tumesahau siku ya sabato. Ndo watu wakaanza kushika sabato. Mnasumbua hapa ati sabato ni siku ya kustarehe, sio kufanya ibada. Mnasumbua hapa watu ati oh, sabato sijui sabato. Sabato imeanzishwa na mwanamke anaitwa Helen G. White. Na Biblia inasema wanawake wanyamaze katika karaka.
Kitabu ni cha Timotheo 2:12.
12.
Timotheo wa kwanza ama wa pili ama wa kwanza?
Wa kwanza.
Timotheo wa kwanza 2 ngapi?
12.
2:12 Timotheo wa kwanza.
Inasemaje?
Inasema hivi: simupe mwanamke ruhusa ya kufundisha
Simpi mwanamke ya kumfunza mwanaume wala kumtoa.
wala kumtawala mwanaume, bali awe katika utulivu.
Alafu mwanamke anakuja kutuanzishia hapa usabato ati tunasumbuana. Tukue na akili bwana. Bwana Yesu anachapa kazi siku ya Sabato. Wewe unatuambia tutushike Sabato tusifanye kazi. Mzee aliwauliza kama unaenda kufanya ibada, Mungu amerelax. Nani atakusikiliza?
Masikio yako sawa.
Amerelax, hataki kusikia. Nani atakusikiliza? Tufungue akili bwana, tusisumbuane na vitu zenye tunazotumia. Wamewauliza Jumamosi wapi Jumamosi siku ya ibada? Kwa Biblia unakimbilia Qur'an. Wapi watolee wao watu wanataka kuelewa ili wasiingie motoni. Wanataka kujua Jumamosi mlitoa wapi? Nimewatolea aya 62:9 Qur'an inasemaje?
Inasema hivi: enyi mlioamini, mkisikia kukiadini.
Aha. Kukiadhiniwa siku ya sala Ijumaa. Imeandikwa Ijumaa. Sio siku ya kwanza wala ya pili ya tatu. Tunataka jina Jumamosi. Wapi waliwaambia Jumamosi mwende ufanye ibada? Kwanza ibada yenyewe mnajaza maskauti ndani. Sasa sijui scout mlitoa wapi kwa Biblia? Niliwauliza mtuambie maskauti wote wenye wamejaza kwa kanisa. Nani aliwaambia?
Inasema hivi: enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya siku ya sala siku ya Ijumaa.
Enyi mliamini. Soma vizuri, soma vizuri watu waelewe.
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa.
Kukiadhiniwa sala siku ya Ijumaa.
Inasema kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, enendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Aha. Aha. Ikiisha sala,
Itakapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhi mkatafute fadhila za Mwenyezi Mungu.
mkimaliza swala enda chapa kazi. Biblia inasema asiyefanya kazi asile. Sala maana yake mzee aliwafunza sala na maombi ni kitu moja. Unakuja kusumbua watu hapa na vitu hata vieleweki. Ijumaa ndo siku ya ibada, ila swala tunaswali kila wakati, lakini siku ya kukusanyika Waislamu wanajuliana hali zao na wanasikiliza mambo ya Mwenyezi Mungu na Qur'an ni siku ya Ijumaa. Nimewatolea. Anakuja anakimbilia, ameshindwa kutoa nini Jumamosi katika Biblia. Unang'ang'ania Qur'an. Nisomee ile Qur'an 763. Watu wanaamini Biblia, hawaamini Qur'an. Watolee Jumamosi siku ya ibada. 763. Soma soma haraka.
Tafsiri gani? Inasema hivi katika 763, na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
Aha, 63. Mwenyezi Mungu anatukumbusha watu wenye walikuwa mji wa kando ya bahari. Walikuwa wanafanya nini?
Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi, ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
Aha. Unasikia? Qur'ani peke yake ndio inatambua.
wafanye ibada tu
Qur'ani peke yake ndio inataja Jumamosi.
siku ya ibada.
Hakuna kwa Biblia kwamba ni Jumamosi. Siku ya ibada ilikuwa kwa watu waliokuwa mji wa kando kando ya mji. Na wakainajisi. Endelea.
Inasema hivi, na kazi yao ilikuwa uvuvi.
Aha. Ilikuwa uvuvi. Aha.
Samaki wao walipowajia juu juu siku ya Jumamosi, siku ya Jumamosi zao, na siku isiyokuwa Jumamosi hawakuwa wakiwajia hivyo.
Unasikiliza, Mwenyezi Mungu anatukumbusha wale watu wenye waliasi Jumamosi. Hajatuambia sisi tushike Sabato. Hakuna mahali kwa Qur'an tumeambiwa tushike Sabato. Hakuna mahali kwa Qur'an kama kuna aya imesema tushike Sabato, toa. Jumamosi ni siku gani? Watolee kwa Biblia kwamba Jumamosi ndio hii hapa. Unakuja kutoa maandiko hata eleweki ati Jumamosi, unataka kulazimisha Jumamosi. Unatoa Matendo ya Mitume 13:1 ukaenda mpaka 14. Soma hiyo Matendo ya Mitume.
Inasema
Matendo ya Mitume.
katika Matendo ya Mitume 13:44.
13.
Biblia tukufu inasema hivi.
Yenye mwalimu alitoa hapa. Sikiliza kama kuna Jumamosi hapo hapo.
Aya. Inasema hivi katika 13:44
Sikiliza kama kuna Jumamosi hapo.
inasema, hata sabato ya pili watu wengi karibu mji wote walikusanyika walisikie neno la Mungu.
Inasemaje? Hawajatuambia ilikuwa Jumatatu ama Jumanne ama Jumatano. Wewe unakuja kudanganya watu Jumamosi, unalazimisha Jumamosi. Hapa hakuna Jumamosi hapa. Toa Jumamosi mlitoa wapi kama sio kwa Ellen G. White? Na mosi ni moja kwa Kiswahili. Jumapili ni siku ya pili ya juma. Jumatatu ni siku ya tatu. Unless mtuletee kalenda zenu hapa tusome. Jumanne ni siku ya nne ya juma, Jumatano ni siku ya tano ya juma, Alhamisi ni siku ya sita ya juma. Mnakuja kutudanganya danganya hao watu waende motoni kwa sababu ya uongo uongo wenu. Ili mupewe kachai kadogo hapa. Waambie watu Jumamosi iko wapi hapa. Nisomee ile. Narudia tena Yohana 5:16. Bwana Yesu anachapa kazi na sisi tunafanya kazi.
Yohana 5
Kama alifunja sheria, tunafunja sheria. Ndio hiyo. Yohana 5:16.
inasema hivi katika 5:16, kitabu ni cha Biblia, neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
Titi Inasemaje? Kwa sababu alifanya nini? Yesu anachapa kazi. Wayahudi walikuwa wanataka kumtandika. Yesu anafanya kazi nasi tunafanya kazi. Na Bwana Yesu anasema tujifunze kwake. Kama anachapa kazi na sisi tunachapa kazi. Mwanamke anakuja anatuambia, oh, Sabato usiposhika Sabato. Sabato ni kwa wana wa Israeli na walifunja. Ndio Mwenyezi Mungu akasema tutafanya agano lingine baadaye. Ukisoma Ezekieli 20:28.
Inasema katika Ezekieli 28.
Ezekieli 20:12.
Ezekieli 20:12.
Walipewa hiyo amri ya kushika Sabato lakini wakaifunja.
Inasema hivi katika 20:12, safi kabisa.
Kimbia haraka haraka mwalimu.
Inasema nimefika pale 20:12, nasema tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
Wakafanya aje?
Lakini nyumba ya Israeli waliniasi jangwani, hawakwenda katika amri zangu.
Ikafanya aje? Unasikia? Walifunja Sabato. Ndio Mwenyezi Mungu akabadilisha Sabato. 4:4 Waibrania.
Asante sana, dakika zako zimeisha.
Salamu alaykum wa rahmatullah.
Asante sana ndugu Muislamu, naona ameweza kurusha njenje zake, ameweza kuweka mamioto yake vizuri, na naona siku ya leo ndugu Dani wamekulemea, maana wote wawili hawagongani, bali kila mtu akisimama hapa na kuelekezea wewe. Sijui ulikosea wapi, maana sijasikia ndugu Kauka akimlaumu ndugu Rashidi wala Rashidi akimlaumu ndugu Kauka.
Hao ni mandugu,
Hao ni mandugu wamekaa hapo chini kwa pamoja, lakini tunashukuru wakati tunapopendana.
baba na mtoto.
Asante sana. Sasa naona ni kama tumewafuatilia vizuri. Sasa tumefika kipindi cha maswali. Kipindi ni cha maswali. Ndio. Dakika ngapi? Asante. Ndugu Dan, ongea na huyu ndugu mnipe ratiba. Tuone kama ni maswali. Ongea na yeye, ongea naye kando. Nikifanya kipindi kingine hapa. Ongea mwelewane. Sasa ningeomba hivi, kama ile kawaida yetu. Sisi tunaelewa stima si yetu. Tumetoa kwa wenyewe. Tunaelewa hii mitambo ilifika hapa na pikipiki na itarudi kwa store na pikipiki. Kwa hivyo tusifike kipindi ya hiyo. Naona ndugu wengine wameanza kutoroka wakati tunaenda kutoa shilingi 5, shilingi 10. Vile tulisikiza hiyo mada ya leo, ili Jumapili nao tuweze kuwa hapa, tunahitaji vyombo iweze kurudishwa hapa. Tunahitaji tuweze kulipa stima ya wenyewe. Hatuwezi hepa kulipa hiyo stima, atatunyima wiki ijayo.
Kwa hivyo nahitaji shilingi 5, shilingi 10 ndio tuingie kipindi ya maswali. Na kuna mandugu naona wanatoroka. Hapa tufanye entertainment ili ya kwamba ikiisha entertainment unatoroka, bali tunajifunza. Hii si pesa eti tutaweka ndani ya mifuko yetu, bali tutagharamika kulipa stima na hii vyombo iweze kurudi penye tumeweza kuitoa. Na sisi hatuombi eti pesa mingi, toa 1000 ndio ubarikiwe, lakini ukitoa 1000 pia tutashukuru. Kwa hivyo tunaomba shilingi 5, shilingi 10 ili ya kwamba tuweze kuwa na uwezo wa kugharamikia hii kulipa stima. Ndugu Shadaraka ndio huyu, kwanza yeye anabeba hivi vyombo na anakuja kutoa sadaka, na Mungu aweze kubariki. Maana atabeba baraka mbili, ya kutoa na kubeba hivi vyombo kurudisha penye inakaa. Na kwanza yeye ndio huyu ndugu Shadaraka ndiye anafanyia service vyombo na apatangi mshahara.
Barikiwa.
Ubarikiwe sana. Naona watu wameanza kutoa 50 na 100. Ukikuwa nayo usiweze kuaibika kwa kutoa. Shilingi 5, 10, 100 tunahitaji ili ya kwamba hata Jumapili tukue na uwezo wa kukuja hapa na tuweze kuweza kufanya mjadala. Naona wanatoa manoti ya Mungu awabariki. Na pia mkiendelea kutoa, pia mkumbuke kujifunza. Kwa walimu wote watatu lazima mkuwe mnajifunza. Naona rafiki yangu hapa ametoa. Mungu akubariki. Mungu awabariki. Wameuliza M-Pesa 07, ndugu yangu sana huyu. Ndugu yangu ndiye alinifunza kuishi town. Asante. Na kuna jina tumenikenemiana siwezi itaja hapa kwa mitambo. Huyo ndiye aliyenifunza kuishi town na nashukuru na Mungu akubariki. Sasa M-Pesa 0712 432182.
Rudia tena.
0712 432182. Asante. Naona hata akandugu kanatoa shilingi 5. Mungu akubariki sana. Asante. Sasa naweza kukaribisha upande wa maswali. Tuanzie wapi ndugu Dan? Hii ndio mnaanza maswali. Hawatakuwa wa kwanza kuuliza ndugu wawili maswali. Hii karibuni sana muweze kuuliza maswali. Dakika ngapi swali, jibu dakika ngapi?
Dakika 3 kuuliza swali, alafu dakika 5 kujibu. Sasa kwanza tunauliza mwalimu wa kwanza, sijui nianze na Muislamu ama nianze na mimi mzee. Tukishamaliza kuuliza mzee anakuja hapa dakika 5 kujibu. Dakika 5 ikiisha yake kujibu anakaa chini. Alafu tena tunarudi sisi kuuliza Muislamu. Dakika 3 akijibu dakika 5 anakaa chini. Sisi na tunakaa chini, yeye mzee naye anakuja anatuuliza sisi. Tunajibu, sisi na tunakaa chini. Muislamu tena naye anakuja anatuuliza sisi. Sisi na tunamaliza tunakaa chini. Si iko hivyo?
Hiyo taratibu iko sawa.
Si iko hivyo? Kila mtu atakuwa amejibu na kila mtu atakuwa ameuliza.
Barikiwa.
Haya, sasa tunauliza sasa. Mwalimu wangu, nipatie kitabu cha Quran 19 16 125.
Niko 16
125. Nianze na Muislamu kwanza.
125.
Alafu mzee baadaye.
16 125.
Inasemaje 124?
Inasema hivi 124.
Ehe. Ndio.
16 124.
Inasemaje?
Hakika
Hakika
adabu ya kuvunja tamadima ya Jumamosi.
Qur'an. Hebu nasoma Ufarisi.
Oh, Faris.
116 124 Qur'ani.
Aya.
Qur'ani 16.
6 16 100.
Inaulizia hapo swali.
Aya.
Alafu akakuja akasema ati Ellen G. White ndiye alianzisha Sabato, si ndio?
Sijui alikuwa mwanzo.
Alisoma wapi?
Atatuambia
Alisoma kitabu gani inasema Ellen G. White?
kwa akili.
Kwanza atakuja kutuambia hiyo ndoto yenye anasema ati Ellen G. White aliota ndoto 10 hapo. Akuja tuambie ni kitabu gani?
Kwa akili yake.
Huyu Muislamu hadithi unatungiwa kwa msikiti unakuja kutuletea.
Inasema hakika siku ya Sabato,
Inasemaje? Soma andiko. Hakika siku ya Sabato.
yani Jumamosi,
Ati kumbe Korani inasema Sabato ni siku gani?
yani Jumamosi,
Soma mchuzi wake pale chini.
inasema hivi, wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa,
Ehe. Sasa Korani wanaambiwa Waislamu Jumamosi ni siku ya Sabato, si ndio?
ndio,
Sasa wanaambiwa msiitukuse Ijumaa
na kuiacha Jumamosi, na kuiacha Jumamosi,
na kuiacha nini? Haya swali, unaona ameenda kuchungulia hajaisikia.
ndio hii.
Kimeumana. Haya sasa swali. Maana naulizange maswali ya jibungu.
14, 14, 14.
16 124. Andika hiyo ndio ukuje ujibu. Sasa nauliza swali.
Uliza.
Korani imesema Jumamosi ni Sabato, si ndio?
Ni ukweli.
Na Waislamu wakaambiwa usiitukuse Jumamosi Ijumaa Na ukaacha Jumamosi, si ndio?
Ukweli.
Sasa swali yangu, nianzie Qur'ani Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, kitabu cha mwisho cha Qur'ani. Wewe sikiliza bwana. Nitolee andiko moja penye imesema Mwenyezi Mungu anasema itukuzeni si Ijumaa, sio Jumamosi.
Ijumaa.
Qur'ani imesema msiache Jumamosi mkaitukuza Ijumaa. Nyinyi kwa msikiti mumeitukuza Ijumaa. Sasa kuja unitolee andiko wapi mmeambiwa muitukuse Ijumaa? Kuja, wacha kusearch. Ama unauliza? Aya, na ujue mzee nao ujipange. Kwanza hapo kuna maandiko yenye umesoma vibaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Hapa mada hatutukuzi siku, siku zote ni za Mwenyezi Mungu. Ndio maana unapata Muislamu Jumamosi anaswali mara 5. Siku zote ni za Mwenyezi Mungu. Hatuko hapa siku ya kutukuzwa. Venye tuliambiwa na Ellen G. White, ukisoma kitabu cha, enda tafuta kitabu cha Cheche ya Waasi ama Pastor Mkorofi, umchakuja nacho hapa. Nasumbua watu hapa ati utukuse siku, unatukuza siku gani? Kama Bwana Yesu anafanya kazi siku ya Jumamosi, hujatuambia Jumamosi ni wapi? Siku ile unajua mtu muongo msahaulifu. Siku ile alisema hii Qur'ani sijui yafaa watupe huko, watupe wakanyake. Sasa hii namtolea Jumamosi kwa ni Sabato. Hapati kwa Biblia mpaka kiyama. Rudia hiyo Qur'ani yenye amesoma.
Inasema hivi, inasema wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu, kuwa ni kuhitilifiana
Ehe. Endelea. Endelea hapo chini. Ehe. Kuhitilafiana. Aha.
na alivyokuwa akifanya Ibrahim kama wanavyodai Mayahudi, kwani kuharamishwa
Aha. Eh. Endelea.
kuvua na kufanya kazi nyingine siku ya Jumamosi ndiyo siku ya Sabato, kwa sababu ya kuitukuza.
Eh. Eh. Endelea. Siku ya Sabato. Siku ya Sabato ni ya starehe, sio ibada. Umeulizwa hapa na mzee vizuri. Siku ya Jumamosi ni ibada. Ukienda kufanya ibada kama Mungu amerelax, nani atakusikiliza? Siku ya ibada ni siku gani? Siku ya ibada ni siku gani? 62:9 Qur'an.
62:9.
Hey.
Kitabu cha Qur'ani 62
Wewe unatukuza siku na siku zote ni za Mwenyezi Mungu. Waislamu wanafanya swala kila siku mara 5. 62:9 Qur'an.
inasema hivi, katika 62:9
Hatunatukuza siku. Siku zote ni za Mwenyezi Mungu na yafaa kufanya ibada kila siku. Hakuna mahali tumeambiwa tushike Sabato. 62:9 Qur'an.
inasema hivi, enyi mlioamini, ikiadhiniwa sala siku ya Ijumaa, enendeni upesi kwenye dhikri ya Mwenyezi Mungu na wacheni biashara.
Aha. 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 Unasikia? Sisi hatujaambiwa tushike siku ama tutukuse siku. Sisi tunamtukuza Mwenyezi Mungu, sio kutukuza siku. Wapi wameambiwa tutukuse siku? Siku ya ibada hapa ni siku ya ibada. Mwenyezi Mungu anasema mlioamini, kukiadhiniwa siku ya ibada, acheni shughuli zenu, muende mkamtaje Mwenyezi Mungu, sio kutukuza siku. Umeambiwa hapa kutukuza Ijumaa, enda mfanye ibada, sio kutukuza siku. Siku zote ni za Mwenyezi Mungu. Ndio maana ukisoma Qur'ani ngapi? Qur'ani 24:36. Malizia.
24:36 kitabu ni cha Qur'an.
Siku zote sisi Waislamu tunafanya ibada.
Inasema hivi 24:36.
Farsi.
Oh, saidie.
Changa.
24:36 inasema hivi, katika 24:36 inasema waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo litajiwe jina lake, yani msikiti.
Aha. Endelea. Ndio hiyo. Sisi tunafanya ibada kila siku. Sisi tunafanya ibada kila siku. Hatujaambiwa tutukuse siku moja. Ila siku ya kukusanyika ni siku ya Ijumaa. Nimekutolea 62:9 Qur'an. Tunataka Jumamosi kwa Biblia ni wapi? Wacha kung'ang'ania Qur'ani. Wewe uamini Qur'ani. Tutolee Jumamosi ni wapi wametuambia? Na mtuambie hiyo maskauti wenye mlitoa kwa kanisa. Wameandika wapi? Kuja tu hiyo swali yangu bado. Bado dakika ngapi? Moja. Sasa sisi Waislamu hatutukuse siku. Sisi tunafanya ibada kila siku na siku zote ni za Mwenyezi Mungu. Jumamosi tunaswali mara 5, Alhamisi mara 5, Jumapili mara 5.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alhamdulillah.
Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa, ndio hiyo. Swali likaulizwa likajibiwa. Sijui kama alikujibu karidhika au la. Swali kwa Mkatoliki. Asante.
Kwanza wacha nitumie dakika 2. Ninauliza Mkatoliki swali, lakini nitumie dakika 2 kwanza. Huyu jamani mkora. Unajua kwa nini mkora? Nimesoma Qur'ani.
Ndio.
Ikasema usiitukuse Ijumaa ukaacha Jumamosi. Nikauliza wapi kwenye Qur'ani mliambiwa muitukuse Ijumaa? Kwa sababu imesema msiitukuse, nyinyi mmeitukuza. Sasa swali yangu ilikuwa hiyo. Sasa wewe unakuja unasema ile ndi white ati na scout. Wewe ulionea wapi scout? Wewe ulijuaje wako scout kama uendingu huko? Si unaona wewe? Sasa kwanza sisi hatuna scout. Scout enda kwa chief, kwa chief ama wanaitwaje? Jeshi la wokovu huko ndio utapata. Sisi hatuna scout hiyo wa kumachi. Alafu akasema ati wanawake wanyamaze kanisani, si ndio eh?
Ndio.
Sasa waliambiwa wanyamaze kwa nini? Si unaona dani wanawake wa Kristo ni kama Waislamu kule. Hebu nasoma andiko 14:34 yenye amesoma hiyo. Ati wanawake wanyamaze kanisani. Walipokuwa wanapiga kelele ndio wanaambiwa wanyamaze.
14.
Si kwamba ati wanyamaze, ati wanyamaze kwa sababu wameambiwa wanyamaze, ni kwa sababu ya kupiga kelele ndio wakaambiwa wanyamaze.
Hata
Na Waislamu ndio wanapiganga kelele na kusomea hiyo nini? Ni Waislamu ndio walikuwa, wanawake Waislamu ndio walikuwa wanaambiwa wanyamaze kwa kanisa. Maana walikuwa wanasumbua. Nasoma andiko inasemaje?
katika kitabu cha Timotheo,
14. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14
Wakorintho wa kwanza, tuko pale katika 14 inasema hivi, 14:34, wanawake na wanyamaze katika kanisa,
inasemaje? 34 inasemaje? Ehe. Ndio. Kumbe Paulo alikuwa anaambia wanawake wanyamaza wapi?
katika kanisa.
Hebu anzia 33. Sababu ya kuambia wanyamaze ni nini?
Kwa maana Mungu, inasema hivi, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko
Kumbe wanawake walikuwa wameleta machafuko kanisa.
kanisani, wanyamaze.
Paulo akaambia wanyamaze. Sasa kama wasahili wanyamaze, wanastahili kufanyaje, si ndio eh?
Ndio.
Nipatie 15:20 kitabu cha Kutoka. Waimbaji kama akina Miriam walikuwa wanatunga kwaya, wanawake ndio hiyo kazi yao.
15
Inasemaje?
15 inasema hivi,
Ndio. 15:20 kitabu cha Torati, Kumbukumbu la Torati.
Kutoka,
Alafu niulize Mkatoliki.
Kumbukumbu la Torati
Niulize sasa Mkatoliki swali. Muislamu hakuna siku yenye anaweza jibu swali ya Mkristo itokee wapi?
15:20.
Sio ni mama yako kusaidie ndio naona ulikuwa unamkopesha. Mwenye alianzisha dini hiyo ya Uislamu ni hawa Katoliki. Ndio unaona kwenye waliwaanzishia Qur'ani wakawapatia. Lakini kwenye Biblia hakuna kitu kama hiyo. Nasoma andiko inasemaje?
Katika Kumbukumbu la Torati 15 ngapi?
20 inasemaje?
Utamla
Ehe, na Miriamu mke 20:15.
20:15
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati inasemaje?
inasema hivi, katika 20:15 Kumbukumbu la Torati, Biblia Takatifu inasema hivi, utaifanya hivyo miji yote.
Inasemaje? Ehe. Na Miriamu mke akamfuata wakicheza na kuimba. Sawa. Sasa nauliza swali Mkatoliki. Nipatie Mwanzo 2:1.
Inasema katika Mwanzo 2:1,
Mwanzo 2:1. Naona wananiambia dakika moja imebaki.
basi mbingu na nchi zikamalizika
Sikiliza mzee, mbingu na nchi zikamalizika
na jeshi lake lote.
na jeshi lake lote, na siku ya saba
Siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyofanya na kustarehe siku ya saba.
Mungu alimaliza kazi akastarehe siku ya saba.
Akaacha kufanya kazi yake yote aliyofanya.
Kazi ya uumbaji, Mungu aumbi sai, aliacha kuumba. Ehe.
Mungu akaibarikia siku ya saba,
Ati kitu cha kwanza siku ya saba imebarikiwa.
akaitakasa siku, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe akaacha kazi yake yote aliyoumba na kufanya.
Ehe. Kumbe Mungu alibariki siku gani?
Ya saba.
Akatakasa siku gani?
Ya saba.
Kwa sababu mwenyewe alipumzika siku ya nini?
Ya saba.
Ninaomba andiko kwenye Biblia mzee, kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Jumapili Mungu alimaliza kazi, akaitakasa, akaibariki iwe ni siku ya ibada. Sawa eh? Unasikia swali? Usikuje kujibu kama wewe Mkatoliki, kama wewe Muislamu. Sikiliza swali. Na nyinyi tena msiwe ushabiki, tusifanye ushabiki, sawa? Tunataka kujua, kutufundisha.
Siku ya kwanza.
Dakika zangu zimeisha. Sawa. Kuja. Dakika isikisha unasema. Si unanyamazia. Dakika 5 anajibu. Na ujue nakuja nyuma yako, usiweke ukora.
Kijana, wacha vitisho, wewe bado. Kitu Nimefurahia kijana, hebu niwekee hata mtandao yangu hapo, ama wewe uoperate na mkono. Unipe dakika moja.
Mbona ukazima huo? Kwani mkono unataka kuichukuliwa yetu unachukua yako?
Hata yenu nimechukua. Okay. Ndugu zangu, hiyo dakika moja mtaniongezea. Kwa hivyo hata msipoongeza hakuna shida. Sasa kijana ameuliza swali, naye ananipa maonyo ya nini?
Ndio.
Nimekuja kujibu, nijibu vile maandiko yanasema, si vile kichwa yake inasema. Si ni kweli?
Ni kweli.
Acha tuangalie maandiko yake ile ametupa. Eti ye Mungu alienda kuabudu siku ya saba. Wapi? Hebu nisomee Mwanzo hiyo.
Hajauliza hivyo.
Mwanzo 2. Wow, mwache kelele, hebu soma.
Hajauliza hivyo. Inasema hivi.
Yeye alisema ni siku ya tumekuja hapa kwa ajili ya nini?
Basi siku ya ibada.
Siku ya ibada, hatujakuja mapumziko bwana. Hebu soma hiyo andiko.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Ehe. Ehe.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyofanya, akastarehe siku ya saba.
Ehe. Akafanyaje?
Akaibarikia siku ya saba, akaitakasa siku ya saba.
Akafanyaje? Ehe.
Kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe.
Ehe. Haya, kustarehe ni kufanya nini? Hebu tusome kitabu cha Kutoka 20 aya ya 10. Kustarehe ni nini?
20:10 kitabu cha Kutoka.
Hapa hakuna ibada. Wale mnapiga kelele, mumesikia hapo neno ibada? Hebu tumesikia hapo ibada? Siku ya saba tumesikia ibada? Hakuna.
Inasema
Tumesema Mungu alistarehe. Na mtu kama hako starehe zake ukimsumbua, hasa kama ni askara atakutoa na nyaunyo. Baba atakutoa na nyaunyo. Acha kumsumbua. Siku ya
20 ngapi?
20 aya ya 10 inasemaje?
Inasema hivi.
Namna ya kustarehe.
Inasema hivi, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Ni yake, sio yako. Wewe ufanye vile unataka, endelea.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe
Siku hiyo kazi yoyote wewe wala mwanao, binti yako,
wala mwana wako, binti yako, mtumwa wako, mjakazi, mnyama wako wa kufuga au mgeni aliye ndani ya malango yako.
Oh, kumbe hata muda aliye, hii inazungumzia habari ya watu nyumbani na watu utakaa nao, ni wewe na familia yako na wanyama. Na mimi nauliza nyinyi, kama mnasema ni siku ya ibada, tangu muanze sijaona mahali mumetoa aya hata moja inasema siku ya Sabato ilikuwa ya ibada wala sala, hakuna. Na msikilize vizuri, ndio nilisema tuko watu wanne. Msikilize vizuri. Hii starehe ambayo ni watu hawa ni kina nani? Tumepata ni mtu na familia yake. Nipe kitabu cha Kutoka 16 aya ya 29 na 30. Mahali Sabato inaanzia.
Inasema hivi katika 16 Kutoka 20 ngapi?
16:29.
Inasema.
Inasemaje? Hebu nisomee hii habari njema. Hii ni direct.
Okay, habari njema.
Soma.
Katika kitabu cha Kutoka
16:29 mpaka 30. Inasemaje?
16
29
29 pale. Kitabu cha habari njema inasema hivi.
Inasemaje?
16:29. Tumefika pale inasema.
Inasemaje?
Fahamuni ya kuwa mimi Mwenyezi Mungu.
Fahamuni kuwa mimi Mwenyezi Mungu.
Nimewapa siku ya Sabato.
Yeye ndiye amepeana Sabato.
Nimewapa siku ya Sabato.
Akawapa siku ya Sabato.
Ndiyo maana nikawapa chakula cha siku mbili, chakula cha siku mbili mnamo siku ya sita. Basi pumzikeni kila mtu nyumbani mwake.
Kila mtu apumzike wapi?
Nyumbani mwake.
Ati kila mtu wapi?
Nyumbani mwake.
Na watu wanafanyaje? Wanatoka kwa boma yao wanaenda. 20 ilikuambia kaa nyumbani. 30
Inasema kwa hiyo watu walipumzika siku ya saba.
Siku ya saba hiyo ndio Pumziko la Mwenyezi Mungu, sio ya kwenda ibada. Ibada inafanywa siku gani? Kitabu cha Waebrania 10, wacha nirudie muelewe vizuri. Waebrania 10 aya ya 11.
Waebrania 10:11.
Ndiyo. 11.
10:11 kitabu ni cha Waebrania.
Inasemaje? Ndiyo.
Wacha niweze kufika pale.
Kamata tuone.
Katika 10:11 kitabu cha Waebrania 10:11 nimefika. Inasema hivi: na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada, akitoa dhabihu zile vile vile mara nyingi, ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi.
Ndio. Ndio. 10:11 bwana, hujasoma 11? Hiyo umeenda nje bwana.
Nimesoma hapo.
Naftali, aulizie tu swali hapo
Aya ya
Inasema hivi,
hapo.
11.
inasema
Kila siku. Inasema kila siku.
Dakika zako 6 zimeisha.
Okay, asante.
Nimekuongeza moja.
Nashukuru ndugu William, usiende.
Aulize tu swali, asiende. Ni swali yeye aulize.
Bado ni wewe. Asante. Ngoja, mimi ndo nakupa masharti. Sasa tunaingia kipindi yako swali. Amuulize nani ndugu Dan? Akuulize wewe ama aulize wewe?
aulize mwalimu yoyote kwa wao wawili. Yeye ndiye anajua atauliza nani
Karibu. Hebu uliza swali kwa dakika 3.
kwa walimu wawili hawa.
Ulize swali.
Okay. Hata siendi mbali. Tutarudi kwa lile andika alinipa tu. Mwanzo. Ama wacha nisimsumbue huko. Enda kitabu cha Kutoka mahali mnapenda sana.
28.
20 aya ya 8.
Inasema hivi,
Ndio?
kumbuke siku ya saba.
Soma vizuri msomaji.
28 kitabu cha Kutoka. Hivyo tu mwalimu. Haya.
Soma vizuri.
Kitabu cha Kutoka 20 mstari wake wa 8. Inasema hivi Biblia Takatifu.
Inasemaje?
Ikumbuke siku ya Sabato
Sio siku ya saba, siku ya Sabato.
uitakase.
Kwa hivyo mimi nataka endelea.
Inasema siku sita fanya kazi, tenda mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Mungu wako.
Siku sita. Ndio.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako, binti wako, mtumwa wako, mjakazi, mnyama wako wa kufuga, mgeni aliye ndani ya malango yako.
Sifanya kazi yoyote wewe, mwana wako, binti yako, mtumwa wako, mchakazi wako, mnyama wako, ndio. Yes. Hata wajia hapo tu. Mimi swali rahisi tu. Wacha mambo kupumzika, kupumzika. Maana tangu muanze, mi nataka neno moja tu. Kama vile nimeuliza swali. Hebu nisomee Waebrania 10 hapo. Unijibu hapo kama kuna neno ibada.
Inasema hivi,
Haya, Waebrania 10:11.
Waebrania 10:11 kitabu cha Waebrania.
Inasema
Nimefika pale katika 10:11.
11. Inasemaje?
Inasema hivi, na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada.
Inasemaje? Kila siku kuhani anasimama akifanya ibada. Nataka nao ulete andiko lile linasema siku ya Sabato kuhani anasimama akifanya ibada. Ama Wakristo walifanya wa ibada, Yesu amesema. Usiseme wote walikutana kando ya mto, sijui wakaenda wapi. Nataka neno ibada.
Dakika 3 zimeisha za kuuliza swali.
Okay.
Dakika 5 za kujibu.
Haya. Kwanza kitu ambacho mzee amejaa nayo ni maneno, na ndugu yake pia amekufa kifo cha mende. Maana tangu wote wasimame wawili, Qur'an haijatoa siku ya ibada na bado huyu hajatoa siku ya ibada. Sasa kwa swali lake labda nimjibu haraka alafu nimfuate huko kwingine. Makohani hawakukuwa na kazi nyingine. Kazi yao ilikuwa wanafanya kwa hekalu siku zote, sio wewe. Sasa wewe Mungu anakuambia aje? Nisaidie kitabu cha Kutoka 20 mstari wake wa 8.
Ikumbuke siku ya Sabato.
Wewe unajiingiza kwa makohani. Wewe ni kohani. Soma hiyo.
Ukumbuke siku ya Sabato
Mungu anakuambia wewe uikumbuke siku ya Sabato, uitakase siku sita, fanya kazi.
uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote.
Si huyu anafanya kazi?
Anauza kwanza kangumu, aliacha siku hizi anauza Biblia.
Aliambiwa afanye siku ngapi?
Sote.
Siku sita, si ndio? Sasa wewe ndio umepewa siku sita. Makohani wao walidumu ndani ya hekalu siku zote, siku zote.
Zote.
Sasa hiyo swali yako imekufa hivyo kifo cha mende. Alafu akakuja akasema, nyinyi vijana, si ndio? Nisaidie, umefika hapo?
Ndio Saburi.
Mathayo.
Mathayo akasema ati wazee ndio wako na hekima.
Acha tuone.
Ati wazee wako na hekima.
Ulifikiria tumesahau?
Inasema hivi.
Soma hiyo.
Kitabu cha Mathayo 11:25.
Unaweza jisifia uzee na kumbe hauna Unatutisha bure hapa.
Hekima.
Soma hiyo.
Inasema hivi. Mathayo 11:25.
Twende.
Biblia Takatifu inasema 11:25. Wakati huo Yesu akajibu akasema, Nakushukuru Baba, wa Bwana wetu wa mbingu na nchi, kwa maana mambo haya, mambo haya, Haya Umewaficha wenye hekima.
Wakati huo akasema nini? Nakushukuru Baba Maana mambo haya, mambo gani? ya ufalme, si ndio? Na huyo alisema yeye ni mwenye Kumbe mambo ya ufalme yeye
hekima. imefichwa. Wakafunulia watoto wachanga.
Kumbe anafaa tuulize si watoto
sisi wachanga.
Kula hiyo. Alafu baadaye akakutishia akakwambia, mimi ni mzee niko na ufahamu, si ndio?
Kabisa.
Nisaidie Zaburi 119 aya yake ya 100.
Inasema hivi.
Unaweza kuwa na ufahamu lakini sikia pia hii.
Inasema hivi. Ninao ufahamu.
Sikiliza, Daudi naye anasema ninao ufahamu Kumbe hata vijana unaweza kuwa na ufahamu kuliko Ndio naona tunakufundisha leo Sabato ya Mungu.
kuliko wazee. wazee. So unaona amelalamika huko na watu nje.
Sasa hiyo ni maandiko nimesoma. Hiyo ni maandiko.
Ndio.
Hiyo ni maandiko yamekauka. Sasa baadaye akakuja akasoma kitabu cha Sunday Law, si ndio? Akasoma sayari. Unajua hawa Wakatoliki hawa ndio walikuja wakabadilisha siku za Mungu, wakaipatia Monday, Tuesday mpaka Friday mpaka Saturday.
kabisa, Ndio.
Sasa Mungu wao mkubwa alianza kuabudiwa miaka ya zamani. Hebu nisaidie Ezekiel.
Na kwanza ndio hii kitabu yako, acha tuchukue alificha, acha tuchukue kwa baki. Ndio hii hapa.
Unafikiria kuna kitu mpya unatoa hapa?
Hataki kuweka kwa meza tusome uongo wake.
Soma hapo.
Acha tusome hapo. Unaona amechorachora akafuta.
Hiyo Saturn ambayo imetajwa pale ni sayari.
Inasema hivi.
Ama uende kwa mtandao uangalie planets zinaitwaje.
Yeye akaweka sayari ya shetani, akaweka Satan shetani.
Sasa unaweka
na kitabu ni Satan sayari. Sayari inaitwa Satan.
Haya soma.
Si inasema hivi. Sijui ilikuwa wapi hapo. Amemark ndio hii inasema.
Soma.
Unaona amevuta. Akaweka Satan E. Badala ya A. Unaona akatoa. Akaweka shetani.
Sasa
ameandika na kalamu.
Mzee inafaa utubu, maana hiyo uongo imefika mwisho.
huyu mzee huyu
Sasa Saturn ambayo inazungumziwa pale ni sayari, sio shetani Maana ibada ya jua ilianzishwa na Wakatoliki na ilianza hata kabla Yesu hajazaliwa.
kabisa.
Ezekieli 8 mstari wake wa 16. Soma
Ezekieli 8.
Ndio naona ibada yao walipatia Mungu wao mkubwa ambaye alikuwa anajua anaitwa jua.
Ezekieli 8.
8:16.
Inasema hivi. Dakika moja imebaki.
Safi sana.
Kitabu cha Ezekieli 8:16. Biblia inasema 8:16 Ezekieli.
Twende.
Inasema hivi. 8:16 inasema.
Soma.
Akanileta mpaka huo wa ndani.
Akanileta mpaka huo wa ndani Alafu
wa nyumba ya Bwana. natazama mlango pa hekalu la Bwana katikati ya ukumbi la madhabahu walikuwa watu wakikaa 25.
na mara Hiyo ibada ya jua hiyo ilianza na watu 20 25,
5 walipa kisogo hekalu la Bwana.
Wameipatia kisogo hekalu ya Bwana zilikuwa
na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki. Nao wanaiabudu jua.
Walikuwa wanaabudu nini?
Jua.
Ndio maana Wakatoliki wakaipatia hiyo siku Sunday.
Imeisha.
Barikiweni sana.
Asante. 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 Lazima tukue na utaratibu na itafika wakati ambao tutakuwa tunapea umma nafasi ya kuuliza swali. Bora tutakuwa tunakuja mapema, hiyo tuelewane. Maana mara mingi tunaanza mkutano saa 11, masaa inatukosa. Sasa naelekea swali kwa ndugu mgani? Ndugu Rashid, hebu uliza swali lako. Hii dakika yako 3. Chukua ndio hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hebu nikumbushe kujibu.
Kwanza hamjauliza mzee kama ameridhika na swali na jibu la kijana ama bado. Mnataka kukanyakia kanyakia. Mzee hajaridhika na majibu ambayo yameulizwa.
Alikuwa aridhike wakati anauliza pia yeye. Sasa alipewa muda wa kuuliza. So wakati alipewa muda ndiye angeridhikia hapo.
Eh.
Haya, mzao ulize baba.
Wewe ni msomaji bwana, baki kwa usomaji.
Asante. Yaani sababu ya masaa nimeona mvua iko karibu kuingia, ndio maana nikaweka shortcut. Lakini wamesema kwa imani mvua hakuna. Mzee Kauka, kuja ulize ndugu Rashidi swali. Hivyo ndio wamesema taratibu aliyopanga kando. Yo
Sawa, wamesema mimi niulize swali kwanza. Waibrania 4:4.
Inasema hivi katika kitabu cha Biblia Waibrania.
4:4.
Wacha tufike pale mwalimu.
Inasemaje?
Tumefika. Inasema hivi katika kitabu cha Biblia Ibrania 4:4.
Ehe.
Inasema kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi.
Enda paka 7, enda 7.
Nikimbia saba. Nimefika. Akaweka tena siku fulani
Wakuja watuambie ile siku yenye Mungu aliahirisha akaweka ingine ni siku gani?
akisema katika Daudi.
Akisema katika Daudi. Mwenyezi, ngoja.
Baada ya muda mwingi.
Ilikuwa Jumamosi, Mwenyezi Mungu akaahirisha, akainena siku ingine fulani huko. Wakuja watuambie kutoka kwa Jumamosi ilienda siku gani? Mwenyezi Mungu ameinena Sabato siku ingine. Ukuja tuambie ilikuwa siku gani yenye Mungu amenena kutoka kwa Jumamosi. Na maskauti wanajua, hao watu wako na akili. Wanajua, wanaonanga maskauti wa kisabato wakipita hapo. Hao watu wako na akili. Nani anakuja kujibu swali?
Acha nijibu hiyo.
Mungu ameinena Sabato siku ingine.
Ama utajibu? Ama utajibu?
Siku gani yenye Mungu amebadilisha? Hakuna mtu anajibu hapo. Kujiumauma tu. Kujiuma.
Muislamu anasema ya kwamba hakuna mwenye hakuna jibu, watajiumauma hapa. Ndugu Dan, Muislamu anasema utajiumauma hapa. Na anasema Pathfinder imetoka wapi hiyo scouts yenye natembea tembea?
Anasema
Umwambie.
Kwanza sikilizeni. Maana tunaenda kumalizia. Huyu Muislamu amesoma andiko lakini hajamalizia.
inasema
Sasa mimi ninaomba sikilizeni, amesoma andiko lakini hajamalizia. Sawa eh? Sasa mimi nataka asome andiko tumalizie, alafu tuweke hiyo swali yenye ameuliza tujibu. Hiyo siku yenye ameuliza ni gani, si ndio eh?
ndio.
Haya, nasoma mstari wa 7 inasemaje?
Inasema hivi katika mstari wake wa 7 aweka, inasema aweka kwa, inasema hivi aweka tena siku fulani akisema katika Daudi.
Ehe. Ndio. Ndio. Kumbe katika Daudi ameweka tena siku fulani. Muislamu yeye akamalizia hapo, si ndio?
Ndio.
Lakini hakumalizia andiko, sema malizia inasemaje?
Baada ya muda mwingi namna hii
Baada ya muda mwingi namna hii leo.
leo kama alivyonena tangu zamani.
Kumbe hiyo siku aliyeweka ingine katika Daudi inaitwa leo.
Ni kama alivyonena tangu zamani.
Si andiko imesema leo kama ilivyonena tangu zamani.
Leo zamani.
Sasa hiyo zamani leo ilikuwa imenenwa zamani wapi na hiyo leo ni lini? Si ndio eh?
Ndio.
Sasa ameuliza katika Daudi, anipatie 16:25 kitabu cha Kutoka.
16. Hiyo nzuri.
Hey, tena usisome andiko nusu, imesema katika Daudi leo. Ukisikia sauti ya Bwana usifanye moyo mgumu. Sasa hiyo leo katika Daudi ni siku gani? Soma andiko inasemaje?
Inasema hivi katika 16:25.
Inasemaje?
Musa akasema,
Kumbe ilikuwa imenenwa zamani. Musa akasema, haya kuleni hiki leo.
haya kuleni hiki leo. Kwa kuwa leo, kwa kuwa leo, kwa kuwa leo ni Sabato.
Ati nini? Ati nini? Maliza. Kumbe leo ni siku gani?
Ni Sabato.
Na Ibrahim amesema, Daudi amesema leo, na hiyo leo ni siku gani?
Leo ni Sabato.
Nimejibu sijajibu?
Kash.
Hiyo ni cash, kuja kopesha ingine.
Kwa mfuko, kwa mfuko.
Hiyo andiko ishajibu leo, hiyo ni Biblia imejibu.
Kwa hiyo ni wale.
Katika Daudi ilikuwa imenenwa leo. Biblia imesema ni saba.
Ni Sabato.
Haya, sasa tunakuja nipatie Qur'ani 16 mstari wake ni wa 125. 16:25.
16.
Alafu nipatie hiyo Biblia yenye umeweka chini. 16 125. Mtumishi kimbia pale.
16:125.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Kwanza Waislamu wamekubali Jumamosi ni Sabato. Wa Jumapili wamekubali Jumamosi ni Sabato. Lakini kitu ambacho wanafanya ni kulalamika juu ya hii Sabato. Unaona eh?
Ndio.
Muislamu anasema ni wana wa Israeli. Mkatoliki anasema wakae nyumbani. Lakini wajasoma mahali Biblia inasemaje? Soma andiko inasemaje?
Waite waelekee kwenye njia ya Mola wako mlezi kwa hekima na kwa mawaidha mema.
24 inasemaje?
Inasema hivyo, hakika siku ya Sabato
Hakika Siku ya Sabato.
Jumamosi.
Kumbe Korani inasema siku ya Sabato ni siku gani?
Jumamosi.
Jumamosi ndio siku ya nini?
Ya Sabato.
Alafu akauliza tutoe kwenye Biblia penye inasema Jumamosi.
Jumamosi.
Mimi nitoe ama nisitoe?
Toa.
Nipatie Luka 4:16, hiyo Biblia yenye iko kwa meza hiyo. Hiyo ya Kiingereza.
4:16 kitabu ni cha Luka
Luka 4:16, tena nakupa cash.
4:16.
Na mimi nasemanga najibungu mtu cash, hakuna siku yenye atauliza.
Wewe unaharibu muda.
Inasemaje?
4:16 inasema hivi: when he came to the village of Nazareth,
Ndio. Ehe. Yesu alipoenda pale Nazareti, ehe,
his boyhood home, he went as a usual to the synagogue
akaenda akaingia ndani ya sinagogi.
on Saturday.
Ati siku gani?
On Saturday.
Kumbe Yesu aliingia sinagogi siku gani?
Sabato.
Siku gani?
Jumamosi.
Aliingia siku gani?
Jumamosi.
Kwa Biblia nimepata ama sijapata?
Imetoa.
Achukue Biblia yake ya habari njema hiyo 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 Luka yenye umesoma. Inaitwa siku ya saba, Sabato. Ndio inaitwa Saturday. Unaona eh? Sasa yetu ukibadilisha ibadiliki, patia hata mzee akusaidie. Nisomee hiyo Biblia tu.
Inasema
Hiyo Luka 4, kusoma kwa Kiswahili, si tumesoma Kiingereza?
ndio.
Anasoma kwa Kiswahili inasemaje?
Inasema hivi katika Luka 4 inasema hivi: basi Yesu alikwenda Nazareti mahali alipolelewa,
Ndio. 16 yenye tumesoma. Inasemaje? Yesu alienda Nazareti pale alipolelewa.
na siku ya Sabato, ya Sabato, ya Jumamosi, ni Saturday,
Ati siku gani? Kiingereza ikasema siku gani? Kumbe Sabato ni lini? Na Korani imesema Jumamosi ni lini?
ni Jumamosi, Sabato
Kumbe Korani inajua Jumamosi ni lini?
ni Sabato, ni Saturday.
Biblia imesema Jumamosi ni lini? Nimejibu sijajibu?
Kash.
Futeni, labda tu mfute. Labda tu mfute.
Dakika zako zimeisha. Asante.
Haya, dakika imeisha.
Haya ndio hiyo sasa, ndio hiyo. Pigeni wenye kwa pande nyingine wanapiga makofi, pande nyingine wanalalamika. Hiyo ndio hali ya mjadala.
Mwambie labda watu kabla saa 1 ifike.
Sasa utabidi ufanye study zaidi, maana pande wameridhika, pande wamefanya nini? Wamekataa. Na hiyo ndio hali ya muhadhara. Hawataridhika wote.
Watu si walimu wameisha.
Sasa
Walimu wameisha, sasa ni watu wa nje. Uliza Mkatoliki by the
haya ndio huyo amesema lazima uulize Mkatoliki.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumeelewa kwamba siku ya Ijumaa kukiadhiniwa swala, Waislamu waende waswali.
Nataka niende kukurukaka kama dakika 10 hivi before tu.
Huyu ni muongo tena anasahau haraka haraka. Huyu ni muongo. Watu wengi wamesoma wameelewa hapa. Usituletee vitu za Ellen G. White hapa. Watu wako na akili hapa. Kuongea kwa sauti ama kwa sauti mingi haimaanishi tunaongea haki. Ongea polepole watu waelewe. Swali langu kwa Mkatoliki.
Uliza yeye.
Swali langu sijui nimwalize kwa aya ama kwa mdomo. Wapi kwa maandiko wametuambia Jumapili twende tufanye ibada kwa kanisa? Kwa sababu Yesu Luka 4:16 akaenda Nazareti, hapa alipolelewa siku ya saba akaingia sinagogi. Sinagogi maana yake msikiti. Huyu anang'ang'ania sinagogi, anang'ang'ania Sabato baadaye kujua kwamba Yesu mwenyewe anaenda kufanya ibada kwa msikiti. Kama unampenda kwa nini usifuate kwa msikiti? Siku ya ibada akaingia katika sinagogi. Sinagogi kwa Kiswahili ya Biblia inasema sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Kauka inafaa mpe dakika 3 Kauka ajibu ili tupate.
Wewe unaingia kanisani. Wewe. Luka 4:14. Msomee hapo.
Inasema hivi.
Luka 4:14 soma.
Inasema hapo Yesu alirudi Galilaya akiwa amejaa nguvu za Roho Mtakatifu.
Endelea.
Inaendelea kwa kusema hivi, naye akawa anawafundisha watu katika masinagogi yao.
Wakifanya nini?
Akisifiwa na wote.
Walikuwa wanamsifu, wao wanapiga kelele hapa ati alikuwa na alifukuzwa. Wakamsifu watu wote. Ukisoma 44, soma 44 huko mwisho.
44.
Ina 44.
4:44. Inasema hivi katika hapo 4:44.
Wacha kupiga. Inasemaje?
4:44 inasema hivi katika 4:44 akawa anahubiri sinagogi ya Yudea.
Alikuwa anafunza katika yote watu wakimtukuza. Alikuwa anahubiri katika masinagogi. Mzee, na swali langu rahisi tu. Wapi wametuambia Jumapili siku ya Sabato twende kanisani?
Twende kanisani. Toa.
Okay. Kabla ya kujibu hii, huyu jamaa nataka kupitia kwa yale ambao dakika zangu hizi Waebrania 5:13.
Inasema hivi katika kitabu cha Waebrania.
Inasemaje? Pole pole, ngoja kidogo.
Wacha tuende pole pole.
Fanya hivi. Kumbukumbu la Torati 32:9.
Oh, turudi nyuma 32:9.
Ama saba, anzia 7.
32 kitabu inasema hivi katika 32:7 kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati.
7. Kumbukumbu la Torati. Inasemaje?
Kumbukumbu, wacha inaniamburubu macho.
La Torati.
Inasema hivi, kumbuka siku za kale.
Anzia 7.
Kumbuka siku za kale.
Nyinyi nyote mkumbuke siku za kale.
Tafakarini vizazi vingi,
Mutafakari mambo ya vizazi vingi.
muulize baba yako.
Muulize mimi baba yenu. Endelea.
Inasema muulize baba yako naye atakuonyesha.
Nami nitawaonyesha mimi baba yenu. 8.
Inasema hivi, yeye aliye juu
Inasemaje? Yeye aliye juu, huyo Mungu
alipowapa mataifa urithi wao,
alipea mataifa wote urithi wao.
alipowabagua wanadamu, aliweka mipaka ya watu
Halafu mnasema Mungu hana ubaguzi. Mungu ana ubaguzi, anabagua mipaka.
Hiyo andiko atairudia.
Endelea.
kwa kadiri ya hesabu ya wana wa Israeli.
Ndio, kwa hivyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anasema mimi ni mzee wenu, baba yenu, munisikie.
Imark hiyo andiko. Enda uliza alafu utairudia.
Nipe Waebrania 5:13.
5:17.
5:13.
5:13.
Waebrania inasemaje?
Oh, inasema hivi katika kitabu cha Waebrania 5:13 tumefika pale
13. Walisema ati Yesu amesema watoto wadogo. Hakusema mtembee vile mnataka. Imesema mjifunze kwangu mimi mzee niwafundishe. 13 inasemaje? Kwa nini niwafundishe?
5.
5:13 Waebrania.
Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga.
Ni mtoto mchanga, hawa ni watoto wachanga wanatumia maziwa. Hawajui chochote. Sasa wakuja niwafundishe jamani. Kwa hivyo vile wenyewe hata walisema Yesu aliwaita watoto wachanga, ni kweli watoto wachanga wangali wanakunywa maziwa. Njoo niwafundishe. Wacha nirudi kwa ndugu yangu Muislamu. Asalamu alaikum. Alaikum salam. Wacha tuangalie kitabu cha Qurani. Hebu nipe Qurani.
Qur'an ngapi?
Qurani 62 65.
62:65.
Inasemaje?
Inasema hivi katika 62:65 kitabu ni cha Qur'an.
Inasema nini? Ndio.
Wacha tufike pale 62:65.
Inasemaje?
Qur'ani 62:65.
Ndio.
I think.
Chukua Farisi.
62 65. Harakisha Faris.
Farisi.
Inasema hivi katika 62:65 kitabu cha Qur'an agunanga
Ndio. Ndio. Qurani 62, Qurani 62 65, aya ya 65.
absent absent.
Iko
Ni 265 mzee.
Hiyo labda
Qurani 265.
260.
sio umesema 62, 265 hivyo ndio unasema mwalimu.
Wacha tukukumbushe.
Wewe unasahau mwalimu.
Nimesema 265.
Hiyo ndio iko.
Yes.
Inasema hivi katika 265 Qur'ani inasema na kwa yakini mmekwisha kuyajua habari ya wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
Nasemaje? Ndio. Ndio. Ndio.
Basi tukawaambieni kuweni manyani waadilifu, wanyani wadhalilifu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukaifanya adhabu hiyo kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao nao waliokuja nyuma yao.
Yes. Ndio. Yes. Hiyo itasoma vizuri bwana.
Nini imeandikwa?
Soma vizuri.
Inasema hivi,
62 65 peke yake.
inasema na kwa yakini.
Inasemaje? Ndio.
Haya, wacha wakusomee basi.
Soma katika Faris.
Inasema hivi.
Katika Faris.
Ni Farisi ndio hii baba.
Ndio.
Haya, wacha nikusomee.
65. Soma.
Inasema hivi 265 si 65 65.
Ndio. Ndio 225.
Inasema inakuwa na yako.
2 Korani 265.
Ni hiyo.
Ndio.
Inasema hivi Inasema, na kwa yakini mumekwisha kuyajua habari za wale walioasi miongoni mwao katika amri kuishika Jumamosi.
Mnataka ndio. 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 Ndio.
Ehe.
Endelea.
Basi tukawaambia kuweni manyani wadalalifu.
Very good, umesoma vizuri. Watu wa Jumamosi ni manyani wadhalilifu. Maana wameasi siku ya Sabato, inatakiwa wakae nyumbani. Kitabu cha Kutoka 16. Hebu nisome.
Mzee, dakika zako zimeisha.
Very good, utasoma vizuri.
Dakika 6 zimeisha.
Bado na
Sasa ndio dakika zimeisha.
Mzee aliulizwa.
Nimekuongeza dakika 1.
Imeisha. Mzee aliulizwa ndani ya Biblia atoe siku gani ya Jumapili ikakuwa ya ibada. Leo ameruka, amesema wenye watavunja Sabato ni manyani mabadhirifu. Swali yake ilikuwa atoe ndani ya Biblia siku ya Jumapili penye andiko waende wafanye ibada. Sasa imefika kipindi ya umma kuuliza swali. Mwenye akuna swali achukue kiti. Kiti ndio hicho hapo. Mwenye akuna swali kiti. Ndugu Ibrahim, saidia kiti iende huko. Ibrahim, chukua hiyo kiti weka hapo. Iwe kiti cha maswali. Mwenye akona swali kiti juu ya kiti. Mwenye akona swali aketi hapo kwa kiti. Aketi huko kwa msomaji. Hii nafasi ya umma.
Haleluya.
Haya, alafu hii andiko yenye amesoma tutarudia.
Ndio tutarudia, itajulikana wazi.
Haya, tupatie ya
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu ndugu, uweze kujibu maswali.
Bwana Yesu.
Haya, kidogo tu tunashukuru, naona tunaendelea vyema. Kwa hivyo wenye kusikia wamesikia, na tuko hapa tunaendelea kujifundisha neno la Mungu. Kwa hivyo tumefikia kipindi ya watazamaji pia nao waweze kuuliza swali na waweze kupata majibu. Sasa hiyo ndio itakuwa utaratibu wetu ambao tutaenda nao. Ndugu yangu, jambo.
Si jambo.
Kwa majina najulikana kama Isaac Deme, nawe?
Mimi najulikana kama Peter Juma Wafula.
Basi karibu sana kwa mkutano. Uko na swali gani?
Niko na swali mara mbili.
Haya, uliza ya kwanza.
Kwa Muislamu na kwa mzee Mroma. Kwa sababu hapa mbifu na mbichi imebainika.
Haya, bu aulize. Kabisa.
Mzee mwenyewe amejikaranga kwanza na hiyo Korani. Hapo kwanza ninaunga Wasabato mkono. Kwa sababu sasa ukishikwa na CID anakuuliza evidence.
Barikiwa.
Ninawashukuru evidence yenu kwa Korani iko.
Kabisa.
Evidence yenu kwa Biblia ipo.
Kweli.
Lakini mahali nauliza huyu jamaa yetu swali. Anasema Muislamu, Ijumaa ndio siku kamili ya ibada.
Naam.
Kwa Biblia imeandikwa wapi? Aya ya pili. Amri ya kwanza ya Mungu inasema tumwabudu yeye Mungu peke yake.
Kabisa.
Na Yesu naye akakuja akasisitiza tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Maana anawatafuta waabudio halisi watakayemwabudu yeye katika roho na kweli na kweli, sivyo?
Kabisa. Naam.
Although siku tumeijua, ni vile kalamu ya muongo ilibadilisha mambo.
Naam.
According to Jeremiah chapter 8 verse 8.
Naam.
Kalamu ya waongo ni wengi. Wengi wanaabudu jua, mwezi. Mzee wa Mroma huyu akaja akasema Mungu ni jua. So tunamwabudu Mungu ni jua. Na Mungu mwenyewe anakatasha anasema usiabudu chochote kilicho juu ama chini. Huo ni mzee hapo ni uongo, si wote pana cheza na akili yetu bwana. Ati Mungu ni jua, tumwabudu Mungu ni jua. Tangia lini? Mzee, usicheze na akili yetu.
Haya, barikiwa.
kwanza.
Sasa tunafanya hivi. Sasa hiyo kiti,
Aya, ngoja nimalize.
haya tutafanya.
Sefania 1:6 nasema wameweka jua kwenye dari zao za nyumba. Na Mungu, mimi swali yangu ndio hii, sawa. Mungu una
Najua lazima atoe comment. Kwa hivyo mnampea muda.
Mzee alisema Mungu ni jua, tumwabudu Mungu ni jua. Na amri ya kwanza ya Mungu inasema mimi ni Mungu, usiwe na miungu mingine.
Naam.
Usiabudu kitu chochote kilicho juu ama kilicho chini ama baharini.
Ndio. Kabisa.
Au wanaabudu vitu ambao ndio unaona wanakaa hapa.
Hao wamepotea, wanaabudu mpaka Mama Maria hao na misalaba huko.
Yeah. Swali yangu ni kwamba ndugu yangu Muislamu, kwa ndugu yangu Muislamu alisema Yesu aliingia sinagogi akafungua hiyo chuo cha Isaya 61, sivyo?
Kabisa.
Na akasema ye wakamsifu. Na hapo ninaposoma katika Luka 4:21 nasema walitaka kumpiga mawe. Yeye anasema swali yangu ndio hii. Ijumaa ni siku ya kuabudu. Ni siku gani? Imeandikwa wapi? Kwa Biblia iko Ijumaa hiyo.
Haya, uko na dakika moja kumjibu huyo. Umesikiza swali lake vizuri? Haya.
Huyu jamaa, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Tunataka kumalizia ndugu zanguni. Nataka huyu hana swali huyu. Huyu swali hana. Mimi nataka kuwashukuru kupoteza muda wenu kuingia hapa kusikiliza mbivu na mbichi. Nimetoa Korani, mimi naamini Korani. Ye hao ndio yafaa watutolee kwa Biblia. Mimi nimetoa kwa Korani kwamba siku ya Ijumaa kukiadhiniwa twende tuswali. Sasa Wakristo yafaa wa Sabato watutolee Jumamosi. Wewe uamini Korani, mimi nimeamini Korani nimekutolea. Wewe toa kwa Biblia Jumamosi mmeambiwa wapi? Sasa unataka mimi nikutolee kwa kitabu chako na wewe ndio unaamini kwa Biblia. Luka 4:16 wa We, nimeshukuru bwana. Mjadala imeisha, tukutane. Toa mada.
Haya, mada ndio hii. Mimi natoa mada. Mada. Hii na Jumapili muje mapema. Mada ndio hii natoa leo.